Tumpigie makofi mengine mengi zaidi. Na hata walioshika kamera nao ningewaomba wafanye hivyo, ila waangalie kamera zidondoke. Niseme DPP amefanya kazi kubwa sana kwa niaba ya Watanzania wote zaidi ya milioni 50. Mali hizi hazikuwa mikononi mwa serikali, zilikuwa mikononi mwa wahalifu, walizichukua kwa ajili ya manufaa yao. Kwa kweli DPP kesi nyingi sisi tunaofanya kazi karibu na yeye kwenye sekta ya madini, amekuwa mzalendo mkubwa sana yeye pamoja na wasaidizi wake mikoani. Mimi bahati nzuri na wafahamu wengi kwa sababu tunadili na haya mambo kila siku, tunashirikishana. Wamekuwa wepesi sana, iwe usiku wa manane ukiwapigia simu kuna tukio la namna hii, wanafanya hii kazi kwa wepesi mkubwa zaidi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mwenyeji wa shughuli hii, kwa kweli ofisi yako tunaipongeza sana kwa kazi kubwa hii. Nichukue nafasi hii vile vile niwapongeze sana jeshi la polisi na task force tulionayo inayopambana na kutorosha madini. Hii task force tulionayo, Waziri wa Fedha, wewe ndio umeiwezesha kupitia katibu mkuu. Haya yote mnayoona hapa ni kazi yao, wameifanya kwa uadilifu mkubwa sana. Wako watu walikuwa wanazungumza maneno mengi ya kuwapaka matope, na wengine wakawa wanadhani kwamba hivi vitu ni watu tu wametengenezewa. Nyie mmekuwa mashahidi, vimekuwa prosecuted mahakamani na imethibitika bila shaka yoyote kwamba walitenda kosa na hatimaye mali hizi kutwaliwa. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii Mheshimiwa Waziri, nao niwapongeze sana kwa kweli, wamefanya kazi kubwa wale vijana, wametishwa anavyosema DPP, lakini hawakuvunjika moyo. Niwapongeze vile vile maafisa madini wote mikoa yote, kwa sababu katika matukio haya na wao ni sehemu kubwa ya zoezi hili. Na wananchi wote waliokuwa wanatupa taarifa. Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria, matukio haya waliokuwa wanatupa taarifa kwa sehemu kubwa ni wananchi wa kawaida kabisa. Wanapiga simu, wanaona kitendo kisichokuwa cha kawaida, wanatoa taarifa. Vyombo vya serikali vikiingia vinakuta ni kweli kuna uhalifu. Kwa kweli tuchukue nafasi kuwaomba Watanzania wote waendelee kuwa na wivu na rasilimali tulizonazo, kwa sababu hizi rasilimali kuna siku zitaisha. Lazima tuzisimamie sasa, kwa sababu Mungu ametupa uhai wa kuwepo sasa hivi. Nichukue nafasi hii vile vile niwaombe wachimbaji wote wa madini, wafanyabiashara wa madini kote nchini wazingatie sheria. Ndugu zangu, hakuna kitu ambacho mchimbaji ameomba hajapewa kwa sasa. Kama ni maeneo ya kuchimba wamepatiwa, tena kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais mwenyewe. Kama ni maeneo ya kuuza masoko wamepewa, tena kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais mwenyewe. Na bei ambayo iko kwenye masoko ile ni bei shindani kabisa ambayo haimpunji mtu. Waache kujiingiza kwenye vitendo hivi ambavyo mwisho wa siku vinawapa hasara na wengine wanaenda jela. Narudia kusema niliokuwa nawaambia wachimbaji wakati wote, mtu yote anayejihusisha na vitendo vya utoroshaji anatafuta mambo mawili. Jambo la kwanza anatafuta umaskini, jambo la pili anatafuta jela. Tusingependa kama serikali ambayo rais anataka mabilionea watokane na Watanzania, halafu tuendelee kuwatafuta hao na kuwafunga. Tungependa tufanye biashara kirahisi tu, mtu alipe kodi. Mheshimiwa Waziri, haya madini unayoona hapa, mtu anachopaswa kulipa ni 7% tu ya value yote. Lakini unaona mtu anakwepa 7% kwa kuriski kiasi chote hicho. Nitoe wito tuzingatie sheria. Wizara ya Madini tutaendelea kuwapa ushirikiano, tutaendelea kuwahudumia, kwa sababu fahari yetu ni kuona wanafanikiwa wachimbaji wa Tanzania, na mwisho wa siku uchumi wa nchi yetu uweze kukua kupitia rasilimali. Mheshimiwa DPP, nakupongeza sana tena, wewe na timu yako, Mungu awabariki sana. Tuendelee hivi. Najua yako na mengine atakuja kwako, yako kwenye hatua mbalimbali huko polisi na mahali pengine. Tunaomba mwendo huo huo tuiharakishe afike mwisho ili watu wapate haki zao. Baada ya kusema hayo, Mungu awabariki sana waandishi wa habari na nyie kwa kuyaibua na kuyaweka hadharani. Bila vyombo vya habari DPP na Mheshimiwa Waziri, mengine yangekuwa yanaishia uvunguni, lakini wao wamekuwa mstari wa mbele pia kuwa na wivu na rasilimali hizi. Basi Mungu awabariki sana, asanteni sana.